Hello, leo ninakujuza kuhusu mji unaotumia fedha yake tofauti na nchi ambayo mji huo umo. Afrika Kusini ni nchi ya 9 kwa ukubwa barani Afrika na kulingana na historia yake inakaliwa na raia wa rangi mbalimbali ikiwemo wa Afrika weusi na wazungu. Kutokana na ukoloni na kipindi cha ubaguzi wa rangi ya apartheid, ambapo Afrika Kusini ilikuwa koloni la Uholanzi hadi ilipopata uhuru wake mwaka 1994, nchi hiyo imekuwa ni yenye ubaguzi wa rangi wa waziwazi katika baadhi ya maeneo kati ya watu weupe na weusi katika mazingira ya kila siku hadi kwenye maeneo ya kutolea huduma za kimsingi. Ndani ya jimbo la Northern Cape, katika karibu kabisa na mto Orange, upo mji wa Orania. Mji huu ni mji wa watu weupe wenye asili ya Uholanzi na Ufaransa peke yake nchini Afrika Kusini, maarufu kama Afrikaners, ambao huongea lugha ya Afrikaans. Walihamia katika mji huo miaka 30 iliyopita na wameishi hapo pamoja na wafanyakazi wao ambao pia ni wazungu. Wakazi wa mji huo wao wa Orania wanasema wameamua kutengeneza mazingira hayo ili kujitenga na ubaguzi unaoendelea katika baadhi ya maeneo nchini Afrika Kusini, japo wao si wabaguzi na hawaendelezi sera za kikoloni za kuwatumikisha watu weusi. Kinachofanya mji huu wa Orania kuwa wa kustajabisha zaidi ni kuwa wakazi wa mji huo wana benki yao wenyewe na fedha yao iliyoanzishwa mwaka 2004 inayoitwa Ora, ambayo kiwango chake ni sawa sawa kabisa na kile ambacho na ile ambayo inatumika Afrika Kusini ya randi. Ni nini hatma ya mji huu na je, inaweza kuwa ni nchi ndogo yenye kujitegemea ndani ya Afrika Kusini? Msimulizi wako ni Rose Shayo. Endelea kufuatilia TBC Online kwa stori nzuri kama hizi.